Katika altare, na kwa upande mwingine wanazunguka na kupaka mafuta ya Krisma takatifu katika kuta na hasa kwenye mawe ambayo yanawakilisha makabila 12 ya Israeli. Ni ishara ya kanisa la ulimwengu mzima, na hivi makanisa yanayotabarukiwa yanakuwa na hivyo vinara 12 ambavyo baadaye mishumaa itawashwa itakapofika wakati wake, itawashwa kwenye vinara hivyo pia. Ishara hii ya upako wa Krisma takatifu ni ishara ya kumtolea Mungu jengo hili kwamba liwe mahali patakatifu. Jengo hili linabaki kuwa mahali patakatifu. Hatuwezi kubadilisha kwamba siku moja tukageuza kuwa store au nini bila taratibu maalum, kutokana na kitendo hiki cha kutabaruku. Na hii ndiyo tofauti na baraka nyingine katika makanisa yetu. Katika jimbo kuu la Songea ni makanisa machache tu yaliyotabarukiwa: Kanisa Kuu la Kiaskofu, Kanisa la Abasia Peramiho, Kanisa la Madaba, na hili ni kanisa la nne katika historia ya jimbo kutabarukiwa. Na hivi tunaweza kuona umuhimu na upekee wa kutabaruku, yaani kutolea jengo hili kwa Mungu kikamilifu, na hasa katika ishara hii ya kupaka mafuta na baadaye kufukizia ubani.